Naitwa Kamishna Msaidizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Elisa Mugisha. Ni kaimu kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mwanza. Napenda kutoa ufafanuzi kidogo wa taarifa ya tukio la moto lililotokea tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2025 hapo katika eneo la Mkolani, wilaya ya Nyamagana katika mkoa wetu wa Mwanza. Majira ya saa 7:18 tulipata taarifa kupitia chumba chetu cha kupokea taarifa za dharura kwamba kuna moto mkubwa wa godown linaungua. Kwa sababu moshi ulikuwa ni mkubwa na ile godown ilikuwa inahifadhi magodoro, kwa taharuki ilikuwa ni kubwa sana kwenye jiji la Mwanza, kwa sababu hata watu walioko mbali, hata maeneo ya Usagara walikuwa wanaweza kuona moshi. Na mtu aliyeko Kisesa ambapo ni wilaya ya Magu au Usagara ambapo ni wilaya ya Misungwi walikuwa wanaweza kuona moshi ukiwa juu. Kwa hiyo taharuki ikawa ni kubwa sana, na wakasema kwamba hicho ni kiwanda cha magodoro kinaungua. Lakini kwa ufafanuzi, baada ya sisi kufika pale na kuona hali halisi, ile haikuwa kiwanda cha kutengeneza magodoro kama baadhi ya watu ambavyo walifikiria, isipokuwa ile ilikuwa ni godown la kuhifadhia magodoro. Pale ni godown ambayo inahifadhi magodoro mbalimbali. Kwa hiyo tuweza kufika pale kupambana na moto na kuweza kuudhibiti kikamilifu. Hapakuwa na madhara kwa binadamu kwa maana ya kujeruhiwa au kupoteza maisha, isipokuwa hasara iliyotokea pale ni kuteketea kwa magodoro yaliyokuwa yamehifadhiwa kwenye ile godown, kwa sababu magodoro yanawaka kwa haraka zaidi. Mtu yeyote hata kama sio mtaalamu wa zimamoto na uokoaji, godoro nafahamu kama linawaka kwa haraka. Kwa moto ulikuwa ni mkubwa na moshi ulikuwa ni mkubwa, lakini kilichoteketea ilikuwa ni magodoro yaliyohifadhiwa kwenye hilo godown na sio kiwanda cha kutengeneza magodoro kama wengi walivyokuwa wamefikiria na baadhi ya watu kuripoti hivyo. Kwa hiyo tulifika vizuri na tulitekeleza wajibu wetu vizuri. Wito ambao naweza kupenda kutoa kwa wananchi, endapo linatokea tatizo lolote la moto, kitu cha kwanza wakumbuke kupiga namba ya dharura ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ambayo ni 114. Piga hiyo 114, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji iliyopo karibu litapata hizo taarifa kwa haraka na tutafika kwa ajili ya kutoa msaada wa mapema. Juhudi nyingine ambazo zinafanyika kwa nia njema kama za kusaidia, kwa mfano kutoa mali nje, kuokoa mali zilizoko pembeni kuzitoa, zifanyike pale ambapo tayari taarifa zimeshafika Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, na tujue kama msaada wa karibu upo njiani unakuja. Kwa hiyo kwa kifupi nitaka tu nifafanue hayo, na wengine waliuliza hiyo ni mali ya nani? Hilo ni godown la mtu binafsi, na huyu bwana anaitwa Kija Malingwi, ana umri wa miaka 41, ni Msukuma. Kwa hiyo hiyo ndo mmiliki wa hilo godown. Lakini pia kwa watu wengine wenye magodown mengine wahakikishe wanazingatia kinga na tahadhari za moto, kwa sababu kwenye godown hili sasa si mara moja linaungua, limeshaungua tena mara nyingine, na akafafanuliwa namna ya kuchukua kinga na tahadhari za moto, lakini imejirudia tena. Kwa hiyo si kwake yeye peke yake na kwa watu wengine, kwamba tuhakikishe tunazingatia kinga na tahadhari za moto. Wakaguzi wetu wanavyopita wanatoa ushauri kwamba tuzingatie 1, 2, 3 ili kuhakikisha mioto haitokei. Na endapo moto unatokea, kama umezingatia zile kinga na tahadhari ambazo ulikuwa umeelekezwa, basi unaweza kudhibiti moto katika hatua za awali kabisa kabla hujasambaa kuwa mkubwa na kuleta madhara.